Mkuu wa mkoa wa TABORA Balozi Daktari Batilda Burian akizungumza kwenye mkutano mkuu wa tano wa chama kikuu cha ushirika cha Milambo amesema dola milioni 1.6 zinadaiwa na wakulima kutoka kwa baadhi ya makampuni ya ununuzi wa tumbaku, hivyo serikali ya mkoa itayafikisha mahakamani makampuni yanayodaiwa ikiwa ni pamoja na kuzishikilia baadhi ya mali za makampuni hayo.
Najua kuna swala la madeni, hasa wale ndugu zetu ambao wamechukua tumbaku, fedha hazijalipwa. Nadhani madeni yanafika karibu dola 1.6. Kwa hivyo sisi tumekubaliana na nataka niwaambie wenzenu wa wetu, hawa watu tunawapeleka mahakamani na ofisi ya mkoa itashirikiana na mwanasheria wetu wa mkoa kuhakikisha kwamba fedha hizi zinalipwa, ikiwemo ni kushika mali za hawa wenzetu ambao wana madeni.
Sambamba na hilo, Balozi Burian amezungumzia hatua zilizochukuliwa na serikali ya mkoa kufuatia baadhi ya mashamba ya wakulima kuharibiwa na mvua hasa msimu huu.
Na tumewasiliana na wenzetu wa ofisi ya makamu wa rais, kitengo kinachoshughulikia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, kuwaeleza madhara ya mvua hizi, na wametuelekeza tuandike na tutume tathmini ya hasara na madhara yanayotokea, na timu yetu tupite tuangalie hasara iliyokuwa na vielelezo vya picha, na sisi tutawasilisha maombi haya angalau kama kulipa kifuta machozi. Utaratibu mpaka kulipa unaweza ukachukua hata mwaka.
Kwa upande wao, mbunge wa jimbo la Kaliua Alois Kwezi na mbunge wa jimbo la Urambo Margaret Sitta, pamoja na kuishukuru serikali, wameiomba kutatua changamoto za upatikanaji wa pembejeo, kero ambayo msimu huu imewaathiri wakulima.
Zipo kero ambazo mimi nimezisema bungeni, pembejeo kuchelewa, lakini vipo vyama viwili mpaka sasa havijalipa, yale makampuni hayajalipa wakulima wa hapa Kaliua, Mogrini nadhani na Magefa mpaka sasa. Tunakuomba tu tushike mkono kukumbusha wizara, wananchi hao wanaofanya kazi kwa muda mrefu wapate haki yao.
Katika kikao hiki mambo muhimu yatajitokeza, akiwemo umuhimu wa mbolea na pembejeo kufika kwa wakati, wakulima kulipwa kwa wakati, wakati huo nao wakulima kupeleka mazao safi.
Naitwa Ramadhani Saidi Chaika. Kwa kumbukumbu zangu tunadai kampuni mbili. Magefa tunamdai dola 6,000 kama na 800. Moglini tunamdai dola 27,000 ambayo ilienda kutuasili sisi wakulima, malipo yetu akashindwa kukamilika. Kwa kweli, tutashukuru kwa msaada utakao kwa ameuweka. Tutaweka ushirikiano wa kuja kuleta ushahidi na dokumenti zetu.
Naitwa Athumani Hamisi Shamte kutoka chama cha msingi Igusi. Mkulima anapokwenda kukosa haki yake, anaweza akapelekea hata chama kwenda kufa. Kwanza anakosa imani na chama, haswa viongozi wanaenda kuathirika kwa kiwango kikubwa. Hivyo inatakiwa angalau sasa hivi hizi kampuni ziwe zikinunua basi ziwe zinalipa malipo hayo kwa wakati, lakini kwa 100%.